Na wao ni binadamu, wapo kwenye mitandao, wanasikiliza redio, wanaangalia TV, sio kwamba wanaishi jangwani, wanasikia na wao. Kwa hiyo wana wajibu na wao wa kwenda kupambana kwenye pitch kuiheshimisha timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo kundi lilivyotoka tu, kila mtu alisema la kwake, na walimu wa timu zote mbili leo wamekiri hapa kwamba ni kundi la kifo. Lakini angalia ilivyozungumzwa hapa na ilivyozungumzwa hapa Tanzania wakati kundi limetoka. Angalia wa Morocco walivyozungumza hapa ugumu wa kundi kwa timu zote nne. Alafu kamtafute mtu mwingine tu Mtanzania ambaye alizungumza kwa timu zote tatu akaijumlisha na Yanga. Yaani kama Yanga tupo kwenye kundi hili kusaidia fundi. Unajua wasaidia fundi eh? Yaani malipo yanapita kwa fundi, fundi anakufikiria wewe. Sasa ni opinion za watu. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye pitch. Ndio maana nikasema aidha kulizungumzwa kwa dharau, kwa kebehi, lakini wenye wajibu wa kwenda kutuheshimisha ni wachezaji wetu, na wanajua jukumu lao. Kesho mamilioni ya Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na ambao sio mashabiki wa Yanga, ambao ni wapenda mpira na ambao sio wapenda mpira. Manake mechi ya kesho kwa ukubwa wake, hata kama wewe hujawahi hata siku moja kushabikia mpira, unashabikia labda cricket huko, unashabikia labda basketball, lakini ule ukubwa wa hii mechi ya kesho unatamani na wewe uweze kuifuatilia. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo wanatakiwa waingie kikubwa kwenye pitch. Wakishafanya kazi yao, insha Allah tukapata matokeo mazuri, ndio mimi naanza kazi sasa. So leo bwana Mshindo, yani Pacome atakapomaliza kazi yake ndo kazi ya ALLY Kamwe itakapoanza. Kwa hiyo naye atachagua kazi yangu iwe mbaya au iwe nzuri. Dadeki.
Ali, nimemsikiliza kocha FAR Rabat hapa, nimemuelewa vizuri.
Umemuelewa? Sawa.
Amekiri ya kwamba Yanga ni timu nzuri na bora kwa hapa Tanzania, na akasema kwamba uchezaji wao na wa kwenu unaendana. Kwa hiyo atakayekuwa amechanga karata zake vizuri, ina maana ndio ambaye atapata matokeo mazuri siku ya kesho. Hii imewapa nguvu kiasi gani kwenda kupambana nayo, ikiwa watu walichukulia kwamba Yanga hamwezi kutoboa?
Unajua Jeni, kwenye kundi kama hili ambalo wataalamu wa mpira wanasema ni kundi la kifo, kundi kama hili, cha kwanza kila mtu anaangalia faida yake ya nyumbani. Ndio cha kwanza hicho. Faida yake ya nyumbani. Nikipata pointi 3 nyumbani zinakujengea mazingira mazuri ya kufuzu kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwenye pitch unaweza kufanana ubora, ila faida inayoongezeka kwa Yanga siku ya kesho, Yanga wako nyumbani. Na hapa ndiko ambako timu zetu za Tanzania, mashabiki wetu hususan wanachama wa klabu ya Yanga, tunatakiwa tuwe hatua moja mbele. Tukimaliza hii mechi tutakwenda na sisi away, watakwenda kuona mchezaji wa 12 anavyoshiriki kwenye mchezo. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuwa sawa kila kitu. Mwalimu kasema vizuri hapa wa FAR Rabat, kila kitu quality na nini, lakini faida inatakiwa iwe home ground. Na home ground faida sio hizo nyasi. Kisikia faida ya nyumbani sio hizo nyasi hapo za New Amaan Complex, ni watu watakaokuja kuisupport timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki wetu, wanachama wa klabu ya Yanga wanatakiwa wajue wana jukumu kubwa vile vile kama ilivyokuwa kwa Dickson Job, ilivyokuwa kwa Bacca, ilivyokuwa kwa Dube, na wao wana jukumu kubwa la kuleta tofauti ya kimatokeo kati ya Yanga na FAR Rabat. Inshallah tukijaa kesho vizuri, sababu napokea message nyingi, wana Yanga wameshaanza kuvuka, wengine kama hivyo wameshafika. Hii ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Mechi inapigwa Unguja hapa, wana Yanga siku mbili kabla wameshavuka maji, wako hapa. Hawajali sio gharama za kulala na nini, wako hapa siku mbili kabla kwa ajili ya kuhakikisha ukipita mitaani huko jezi za Yanga zinaonekana. Jezi za kimataifa, sio bandika bandua hii, jezi za kimataifa zinaonekana mtaani.
Kuna nyingine bandika bandua.
Sikiliza wewe, zinaonekana mtaani, wachezaji wanaona kwamba okay, tayari mashabiki wetu wameshaingia Unguja na wanatuhamasisha tukapambana. Kwa hiyo niwaombe na ambao wanavuka leo na ambao watajaliwa afya njema, uhai, inshallah siku ya kesho, boti ya asubuhi ile boti inabidi ijae Yanga tupu, tuje tuungane na wenzetu wa hapa Unguja tuujaze uwanja wa New Amaan Complex. Nishazungumza na vikundi vyangu vyote kimya kimya, nishatembea hapa.
Kesho patapigwa madufu humu ndani, haijawahi kutokea jeni. Patapigwa madufu humu ndani, haijawahi kutokea huko. Tunataka tupate burudani. Sasa lazima wana Yanga wajue kesho na wao wana wajibu mkubwa. Yaani ile kundi ni gumu, zungumza unapozungumza ile kundi ni gumu. Lakini difference inakuleta katika uwanja wa nyumbani. Wote hao unavyoona wanaongea hapa wanatufikiria hapa Yanga tupambane kama yetu tupate sare. Kwao wanaona kama wanaweza kwenda kufungulia booster. Kwa hiyo sisi nyumbani tusikubali unyonge. Yaani hapa tusikubali unyonge. Tusikubali. Tusikubali kabisa unyonge. Wewe ukitaka kujua away kukoje, tafute Masanza, takuelezea. Kwanza kapigwa baridi kule jana, kanipigia simu usiku Masanza akajifunika, amevaa shati ndani, kavaa sweta, kavaa koti na yupo na lile dude kubwa. Linaitwaje lile? Duvet, anaongea sasa namsikia kwa mbali. Ndugu yangu, kaambia bado hapo. Hujakutana na gusa achia hapo ya Ramovic.
Kwamba hajazoea mazingira.
Hajazoea Masanza maskini ya Mungu. Baridi kubwa alipata Arusha akienda. Sasa akapata baridi la Algeria. Unajua Algeria baridi inakuja kusoma mpaka negative wakati mwingine. Sasa sisi wazoefu kule mwili ushazoea. Shaenda sana Algeria mpaka alishashinda mechi kule. Kanipigia jana Masanza anatetemeka hivi. Kaambia bado hapo ndo unaingia huko. Umetaka ma group stage wewe ndo hiyo. Kwa hiyo kuna faida ya kucheza nyumbani ambayo wanayanga lazima tupambane, tuitumie vizuri. Tuje kwa wingi kesho inshallah. Tiketi zinauzwa mpaka usiku hapo saa 4 saa 5 zinauzwa. Wauzaji wako wengi. Yaani ukija Zanzibar kituo kikubwa ni hapa uwanjani nje. Tiketi zipo nyingi. Wauzaji zaidi ya 6 wako pale kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo tuje inshallah kwa ajili ya kuhakikisha tunaisupport timu yetu ipate matokeo mazuri. Na uzuri wa group stage ni pointi 3. Pata pointi zako 3 za kwanza, una relax. Unakwenda kwenye mechi ya pili. Sasa hivi hapa wote tunasoma 0 0 0 0. Sisi Yanga 0, FAR Rabat 0, JS Kabylie 0, Al Ahly 0. Nani mwamba, nani dhaifu tunaanza kuona kesho. Kwa Mungu atujalie inshallah kheri katika wamba wa kwanza kwanza na sisi tuwemo. Tupate pointi 3 za kwanza kwenye hatua ya makundi.
Sawa, Ali, tuzungumzie kuhusiana na jezi zenu za kimataifa, maana baada ya kutambulisha tu jezi mijadala imekuwa ni mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtu nimeona ameposti jezi yenu akaweka mpaka na tikiti maji pale, akanafananisha na kila mmoja amefananisha na kile ambacho anahisi yeye kiko sawa kwa upande wake. Kiupande wenu nyie jezi zenu mlivyoziona na unawaambia kitu gani?